Watu ambao wanasikia neno la Mungu, neno la Mungu huwa linaleta furaha na matumaini. Kama ndani yako hakuna furaha na matumaini, unahitaji neno la Mungu. Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Likikaa kwa wingi ndani mwenu litajaza vitu vya thamani, litaleta matumaini. Haleluya! Neno la Mungu linasababisha shuhuda nyingi ziweze kuibuka miongoni mwa watu. Tungekuwa na muda wa kusikia shuhuda nyingi hapa. Kuna watu wametendewa mambo makubwa, wameponywa, wametendewa mambo mengi mahali hapa, lakini kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya! Na hata leo watatendewa, watu wataponywa. Haleluya! Nina taarifa kabisa kwamba kuna watu wataponywa mahali hapa siku ya leo. Lakini tusikie neno la Mungu litengeneze mazingira, litengeneze uponyaji wako. Maana neno la Mungu limebeba muujiza wako. Neno la Mungu limebeba njia, lina njia mahali pasipokuwa na njia, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, linaweza kupenya popote ambako hapapenyeki kwa namna yoyote. Unalihitaji neno. Aliposikia namna hiyo akauliza, jamani, kuna nini? Mbona watu wenye furaha wakati mimi niko hapa nataabika tu, mimi sina furaha? Mbona watu wenye furaha? Hii furaha sio kama watu waliotoka sokoni. Mara nyingi wanapita watu waliotoka sokoni ambao wamechoka na wamekata tamaa, hawajauza, biashara imeenda vibaya. Wanapita watu wakigombana wengine njiani humo. Lakini leo mbona? Ikabidi asibaki kimya. Hello? Waswahili wanasema usife na tai wapi? Shingoni. Akasema la, hapana. Inawezekana leo kuna habari njema. Inawezekana leo kuna mambo mazuri.
Amen.
Jamani, kuna nini? Akawauliza kuna nini? Akasikia yule Yesu
Amen.
wa Nazareti, ambaye inawezekana amemsikia habari zake kwa namna nyingi, kwa sababu habari za Yesu zilivuma kila kona. Kwa hiyo amesikia vipofu wanaona, vipofu kama mimi wameona, viwete wametembea, ha? Watu wenye taabu mbalimbali wameponywa na nini. Neno lake tu lenyewe lina nguvu, akikwambia neno tu inakuwa. Akasema hapana, na mimi. Hebu sema na mimi. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akafanyaje? Akapiga kelele, akapaza sauti. Unajua nini kilichotokea ndani yake? Aliposikia kwamba ni Yesu, ndani mwake iliinuka imani. Yaani aliposikia tu ni Kristo anapita, ndani yake ikainuka imani. Akasema hapa hapa. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna muujiza ambao hujirudiagi. Kuna vitu vikitokea maishani vinaweza vikatokea hatimaye baadaye visijirudie kiurahisi. Akaona hapa hapa. Unajua kilichotokea nini? Walimnyamazisha. Walifanyaje? Walimnyamazisha. Walimwambia ni Yesu anapita. Alipopiga kelele, alipopaza sauti mara ya kwanza wakamwambia tulia. Kwa sababu gani walimnyamazisha? Katika makutano au katika safari ya Yesu walikuwepo watu aina mbalimbali. Walikuwepo Mafarisayo na Masadukayo, wakuu wa dini, na watu ambao wanachunguza nani anaokoka, nani anaenda, nani anahama dini yetu, nani, ili wakatoe mashtaka au wakamshughulikie kwa namna moja au nyingine. Kwa watu pia walikuwa wanatembea na hofu ya Mafarisayo. Na inawezekana hawa ndio walimnyamazisha. Lakini Biblia inasema kwamba akapaza sauti kwa mara nyingine. Sikiliza nikwambie, imani ni kuwa na uhakika. Haleluya. Kama kuwa na uhakika na kile alichoamini saa ile, kama kuwa na uhakika asingerudia tena. Lakini kwa sababu imani ni kuwa na uhakika, sasa aliongeza sauti.
Amina.
Sikiliza nikwambie, unaweza kuchukua jambo, hatua ya kiimani maishani mwako, kuitendea kazi imani, adui naye akajitokeza kukuzuia. Hello? Tunaye adui ambaye ni shetani, ambaye siku zote iko kinyume na kila Tendo jema, kila kazi njema, kila analolifanya Mungu au kila jambo la kimungu linalofanyika katika maisha ya mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Yaani adui atakuzuia, lakini Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, maana imani ni vita. Pigia Yesu Kristo makofi, haleluya. Ndio maana nazungumza kuhusu nguvu ya imani. Hebu sema nguvu ya imani. Sema nguvu ya imani. Haleluya. Mwenye imani hakati tamaa. Mwenye imani hakatishwi tamaa. Akikatishwa tamaa ni kama ameongezewa nguvu ya kusonga mbele. Haleluya. Unajua shetani angejua asingezuia, asingekatisha watu tamaa. Lakini kwa sababu hajui na anataka ajue kwamba anapotukatisha tamaa ndio anatutia nguvu ya imani kwamba sasa tuendelee kupambana. Maana Biblia imetuambia kwamba tuna ushindi na Mungu wetu ni mshindi. Yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hivyo sisi ni washindi na zaidi ya washindi na tutashinda. Washindi wapunge mikono yao juu. Haleluya. Haleluya. Yaani wachawi na waganga kienyeji wangelijua wasingepambana na watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu hawajui na watajua mpaka wamgeukie Kristo, wanapopambana ndio wanachochea hasira ya kimungu ndani, alafu na sisi tunafanyikwa. Haleluya. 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 Yaani kama moto ukautibua ule moto unazidi kufanyaje? Hebu angalia hata moto mkaa kabisa umekaa pale, umetulia tu. Alafu hebu utibue tibue, ndio unazidi kufanyaje? Ndio unazidi kulipuka. Haleluya. Haleluya. Maana Biblia inasema kwamba yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu, tena anaitwa Mungu moto.
Amen.
Anasema katika Isaya, nani anaweza kumkaribia Mungu ambaye ni moto ulao na kuteketeza? Anasema isipokuwa ni wale wanaomwamini. Haleluya. Sasa na yeye amesema ya kwamba yeye anaishi ndani mwetu. Pepo yote na mashetani yote. Maana mimi tayari nimekwisha kuzindikwa kwa zindiko la damu ya Yesu. Haleluya. Yaani unajua Biblia inasema hivi, Paulo anasema sio mimi niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Uhai nilionao sasa, nilionao mimi, yani ninao katika mwana wa Mungu. Sio mimi niishie, nilikwisha kufa na nimefufuka, nimefichwa ndani ya Kristo. Kama unaelewa na unaamini, punga mkono wako juu. Kwa sababu Biblia inasema nimeketishwa pamoja na Kristo katika kiti cha enzi. Unaona, nimeketishwa pamoja na Kristo. Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo. Hello? Hiyo ndio nguvu ya imani. Unajua nakufundisha kuhusu imani ili kutibua imani ndani yako, ili uamini vizuri. Haleluya. Kwa sababu unajua Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukikosa imani umekosa maisha. Katika Kristo Yesu tunalindwa na nguvu za Mungu. Ukikosa imani sahihi katika Kristo Yesu, hauna ulinzi. Adui atakufanya vyovyote wezavyo. Hata uende kuzindika, hata ufanyeje, hata uende kwa waganga, uende watu wapi wapi. Hizo ni forgery tu. Lakini original iko kwa Yesu. Pigia Yesu Kristo makofi.